Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Umejifunza nini kutoka huko?
Kwanza hii ya mwaka huu kiboko, kwa sababu watu wengi walikuwa na expect vitu fulani fulani hivi, walikuwa na expect wengine kina Gabo, wengine kina Monalisa, I say watu tumebaki. Of course walichokifanya mimi nimekipenda, kwa sababu mwisho wa picha kuna watoto ambao wanachipukia, huwa hawapei nafasi. Kwa this time naona crew imeamua kuwapa watoto nafasi, so ni kitu kizuri pia, kwa sababu sisi ni wale wale. Of course kubadilisha pia na yenyewe sio mbaya, yani ni wale wale, tunajirudia wale wale. Kwa hiyo hata wapiga kura pia wamechoka, that's why unaona sasa hivi imekuwa kidogo ya tofauti.
Yes, wewe uhisi kama ni mpango ambao labda sinema zetu wameamua kuufanya kwamba tubadilishe kidogo hapa. So ni kula si, unahisi ni kula ambazo zimetoka kwa mashabiki au ni plani ambayo imefanywa na sinema zetu?
Kwa namna moja au nyingine, siwezi kusema sana, lakini nahisi ni plani, kwa sababu kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya nominee walikuwa na mashabiki wao ambao unajua kwa namna moja au nyingine wamepiga kula sana, kwa sababu mwisho wa picha hawa watoto walioshinda ni watoto upcoming, yani ambao no one ambaye anawajua. Kwa hiyo naweza nikahisi au nikasema kama ni plan. Yes, ni plan.
Wewe unahisi au watoto wana kitu gani ambacho cha kitofauti ambacho aidha hata wewe wangekushawishi wapigie kula?
Kiukweli siwezi kuongelea sana kwa sababu sijaangalia kazi zao. Mimi nimeona tu pale vipande. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana, lakini mpaka wameshinda that means wana uwezo fulani fulani. Wana uwezo yani, kwa sababu kumbuka filamu nyingi zimeingia lakini wao wamepita, ina maana wana uwezo fulani. Yeah.
Yes, upo kwenye tasnia na vitu ambavyo tuna expect kutoka kwako ni kuona unafanya mambo makubwa mwaka 2019, 2019 na 20 pia. Tutategemea kumuona Brenda, kumuona kwenye sinema zetu.
Nasema hivi, next time msanii bora mie, kwenye series mie, msanii wa mwaka mie. Yani subirini mtaona, yani mtaona, kwa sababu nimejifunza kitu, nimejifunza kujichanganya, nimejifunza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu mwisho wa picha unapofanya kazi kwa bidii ndio kazi ambazo unaziona hapa zinaingia kwenye nominee. Hiyo ni kwa sababu ya juhudi ya watu. Yes, so najua baada ya muda mfupi au tuzo zinazokuja za next year nitafanya vizuri.
Una kitu gani cha kuambia wale watu ambao wote wamepata tuzo?
Mimi ninachotaka kusema guys, okay, nyinyi inawezekana ni wazuri au sio wazuri, au ni wazuri katika miongoni ya watu wazuri. So naomba msijibweteke, kwa sababu hizo tuzo, kuna baadhi ya watu wakipata tuzo wanaona kama vile wamemaliza, lakini kiukweli kwamba hamjamaliza, kwa sababu kuna wengi waliingia kwenye nominee hawakufanikiwa. Wale watu kumbuka wana hasira. So next time na wao watafanya kazi nzuri. Kwa hiyo msijisahau sana, kwa sababu kuna watu hatukuingiza kazi na tuna kazi. So next time tutaingiza kazi na tunaendelea kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo subirini.
Je, ni msanii gani ambaye ulipenda umuone anachukua tuzo katika jukwaa la sinema zetu?
Mimi nasemaga kila siku, mimi msanii wangu kibongobongo mmoja tu. Yaani dada yangu Monalisa, yani nimepiga kula karibu kusita hivi. Mimi nilikuwa na wish leo dada yangu yani alikuwa ana deserve kabisa hiyo tuzo, na ilikuwa ni ya kwake. Sema tu ndo hivyo kwa sababu ya majaji na vitu vya hapa na pale, lakini najua tuzo ilikuwa ni ya kwake. Yes.
Kwa una hakika kwamba 100% Monalisa alikuwa anachukua tuzo?
250% kwa sababu kibongobongo sijaona, labda mimi. Yaani sijaona sister, yani labda mimi hapa. Baada yako wewe nakuwa mimi, au mimi afu ndo nakuwa wewe. Ni mmoja tu kibongobongo ndo ambaye ananiumiza kichwa ni huyo dada peke yake. Lakini sijaona watu wengine ambao wanaweza akanipasua kichwa yani.
Hebu mpe neno moja Monalisa right now.
Dada yangu, kukosa tuzo sio kwamba eti ndo uwezi kazi nzuri. No, kila mtu, kila anayekufahamu na mashabiki wako wote kwa ujumla, tunajua wewe ni mfanyakazi mzuri, ni mtu ambaye unajituma kwenye kazi zako na ni mtu ambaye unaweza, una deserve. So mimi naona kama ukazi, kwa sababu umetuwakilisha sehemu nyingine, East Africa, Ulaya, wapi kote umetuwakilisha vizuri. So hii hapa wale sikufanya ukavunjika moyo, tupo nyuma yako na mimi niko nyuma yako, kiwezekana one day yes tufanye kazi afu tutashangaza dunia. Yeah.
Yes, what's up? Neno moja kwa mashabiki zako na kuwapa pole ambao wamekosa tuzo usiku wa leo.
Of course poleni sana ambao mmekosa tuzo, lakini Najua kwenye kila ushindani kunatakiwa apatikane mshindi huyu, kwa hiyo wengine wala msi mind sana. Kuna kesho, kuna tuzo zingine zingine zingine, so pelekeni kazi. Then mashabiki wangu please, hebu msikae mbali na Brenda jamani. Mmeona next time best actress mimi, filamu ya mwaka na mengine yote mazuri mazuri, kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina uhakika next time mimi nitakuwa mmoja wa washindi.
Anaitwa Brenda, mfuatilia Instagram, anatumia I am Brenda. I go by the name Bonnie David na hii ni The Minutes TV. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.